Kilimo msitu ni mfumo wa kilimo unaohusisha upandaji wa miti, mazao na wanyama kwa lengo la kuongeza tija katika uzalishaji wa kilimo, utunzaji wa mazingira na kuimarisha kipato cha mkulima na taifa kwa ujumla. Kwa mazingira ya kawaida, kilimo hiki hulimwa na watu wa jinsia zote, ambapo hujipatia kipato. Lakini leo hii tutajikita zaidi kwa upande wa wanawake ambao pia ni wahanga wakubwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Makala hii itaangazia ni kwa vipi mwanamke ataweza kunufaika na kilimo hiki sambamba na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Jumuiya ya Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA ikishirikiana na Community Forest Pemba kupitia mradi wa Zanzibar Women Leadership in Adaptation uliofadhiliwa na serikali ya Canada ina malengo ya kumnyanyua mwanamke kuwa kiongozi sambamba na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Fatma Shabani Muhammad ni miongoni mwa wakulima wanaojishughulisha na kilimo cha aina hii katika kijiji cha Kiuyu Minongwini, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Na hapa anafafanua jinsi alivyojikita na kilimo msitu na matarajio yake baada ya muda mfupi juu ya kilimo hiki.
Walikuja viongozi wetu wa CFP wakituhamasisha. Bahati nzuri tuliitikia wito na tulianza mafunzo mwezi wa 3, mafunzo ya siku 3. Baada ya mafunzo kila mmoja alikwenda akionyesha shamba yake. Shamba yangu ilikuwa ni hii, upande huu tu mnauona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilianza na kilimo cha kupanda minanasi. Mnamo mwezi wa 4 nilipokea hii miche ya minanasi. Miche ya minanasi tunaiona kutoka huku mpaka kule na ile kule, jumla yake ni 1623. Mwezi wa 4 tulipokea miche ya miparachichi. Tulipanda miparachichi. Awamu ya kwanza nilipata miparachichi 6 tu, ambayo ni ya mbegu kubwa ile tuliyoizoea kikawaida. Lakini baadaye tuliletewa miche ya miparachichi ya kupandikiza kama hii hapa mnayoiona. Nilipata miche 10, nilipata na michungwa miwili, midimu miwili na miembe 6. Kusema la kweli nilihamasika na hichi kilimo kutokana na hivi. Hapo mwanzo tulikuwa tunalima, lakini katika kulima tulikuwa tunalima kimazoea, tushavozoea toka mwanzo. Lakini baada ya kujiunga na huu mradi tulibaini kwamba nguvu nyingi zinazokwenda lakini kipato ni kidogo. Kwa hiyo tumeelekezwa kulima kwa plani. Kutoka mgomba mpaka mgomba ni mita 3. Na hapo mwanzo tulikuwa tunajua ukishapanda mgomba huwezi kuweka kitu chengine. Lakini sasa hivi tunajua ukipanda mgomba unaweza kuweka na miche mingine ama ya mikubwa au ya muda mfupi zaidi ya mbegu 1, 2 au 3. Mfano hapa pana mnanasi, pana mgomba, lakini mna kunde, mna choko, mna mabamia. Pia upande ule kule nimeweka mboga mboga kwa ajili ya kunisaidia katika familia yangu.
Tumepanda minanasi, matarajio yetu tupate minanasi, tukate tuuze, tule, migomba tupate ndizi tukate tuuze, tule na mengineyo tunayofanya midimu na kila kilichomo kwenye shamba.
Baada tutarajia kupata mfano kimoja, tukapata ndizi tutalima, tutauza, na mananasi vile vile tutauza, yatapungua, na lasini vikubali tutauza, ndimu tutauza, ndio mpango wa kilimo.
Matarajio yetu ni manufaa, kwa sababu kila unapofanya kitu wahitaji maendeleo.
Licha ya faida hizo ambazo wanatarajia kuzipata, lakini wakulima hawa bado wanakumbana na changamoto mbalimbali kama wanavyoelezea.
Changamoto la wizi, lakini bado matarajio yetu yako pale pale. Kwetu hasa si huku kwetu hasa ni maji. Maji si kwetu ni shida. Mafanyo yetu ni kwa hivyo kila mtu kuchukua ndoo moja moja, na kuchukua kama bwangeni kupitia kidogo kidogo ndio mafanyo yetu. Lakini hilo ni changamoto ziko.
Kwa mashambani kwetu sie huku.
Inabidi tutafute maji kwa sababu ardhi huwa inakauka. Kwa hiyo tutafute maji kwa ajili ya kukuza vipando vyetu. Kwa hiyo tunaathirika kwa sababu mazao usipoyatilia maji lazima yanakuwa hayakui, lakini ukiatilia maji ndio yanakuja juu. Huwezi kukaa usiatilie maji, na kama ukisema uatilie maji lazima wewe ufuate maji kwa sababu jua kali, pengine unakuta mito imekauka, visima vinakauka. Kwa hiyo inabidi utumie kifua na kichwa kwa ajili ya kukuza mazao.
Kutokana na ripoti ya Umoja wa Mataifa, Shirika la Chakula na Kilimo FAO ya mwaka 2023 imesema misitu ya mijini ya kilimo msitu na maeneo ya kijani kibichi vina jukumu na umuhimu mkubwa katika kuimarisha maisha ya mijini. Kila kitu kinaenda na malengo, mikakati na dhamira. Hebu na tuangalie kwa upande wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Maliasili. Wana mikakati gani ya kuwasaidia wanawake katika kilimo hiki ili kiweze kumkomboa na kumsaidia sambamba na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Mhandisi Idrisa Hassan Abdallah ni afisa mdhamini wizara hii, yeye anaelezea mikakati hiyo.
Kama Wizara ya Kilimo tunawajibika na kusaidia katika nyanja nyingi. Nyanja kubwa ni nyanja ya elimu, nyanja ya taaluma, kuhakikisha kwamba kazi hiyo ya kilimo mseto, kilimo msitu inafanywa kwa uweledi mkubwa na wananchi. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeweza kuanzisha vikundi mbalimbali kwa kusaidiana na wenzetu kama CFP na jumuiya nyingine kuhakikisha kwamba tuna jamii, tuna idadi au vikundi vya wakulima ambavyo vinasaidiana nasi kwa kuendeleza hicho kilimo msitu. Sisi Wizara ya Kilimo tuna vitu vinaitwa KOFMA. KOFMA ni kama makundi ya jamii ambayo yanaratibu shughuli maalum hasa za utunzaji wa mazingira, kilimo. Ni jamii ambazo zimejiorganize, ambazo tunazisimamia sisi kama wizara, wakiwemo mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo juhudi hizi za kutoa taaluma za kuwakusanya wakulima tunazifanya sisi Wizara ya Kilimo tukisaidiana na wenzetu washirika wengine wa maendeleo.
Kwa mujibu wa Idara ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, imeweka viwango vya mikopo ya uwezeshaji wananchi ambapo 2% kwa watu wenye ulemavu, 4% kwa vijana na 4% ni kwa wanawake, ili kuona wanawapa msukumo mkubwa wanawake katika kufikia malengo yao. Kutokana na kiwango hicho, tunaona ni kwa kiasi kikubwa mwanamke anaweza kutumia fursa hiyo ya kujiwezesha katika harakati zake za kimaisha. Katika harakati za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kuna njia gani ya kumsaidia mwanamke katika kutunza mazingira? Na je, ni hatua gani zinazoendelea ili kuweza kufanikiwa katika hili? Mkurugenzi wa CFP Mbaruk Musa Omar hapa anaelezea.
Kupitia mradi huu wa Zanzi Adapt, beneficiary wetu ni kwamba 80% ni akina mama. Toka takriban tulipoanza mwezi wa Januari mwaka 2024, miche 300,000 ambayo tayari imeshasambazwa kwa Unguja na Pemba. Miche hii ikiwemo miembe ya muda mfupi, ya muda mrefu, miche ya minanasi, migomba, miti ya misitu kwa mfano mitondoo, misaji, mikungu tunasema mikungu ya Kizanzibar ile, tuelewana vizuri hivyo, na mbegu za mazao kwa mfano kunde, mahindi, wote wamekuwa wakipewa, michungwa, milimau, yote ambayo wamekuwa wakisaidiwa jamii kwa upande wa Unguja na kwa upande wa Pemba.
Athari za mabadiliko ya tabia nchi kwenye misitu zinatarajiwa kuwa kubwa, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa na Shirika la Chakula na Kilimo FAO kwa kushirikiana na Kamisheni ya Masuala ya Uchumi barani Ulaya UNICE. Juma Ayubu Mohamed ni miongoni mwa wadau kutoka idara ya misitu kisiwani Pemba. Yeye anafafanua njia gani katika kukilinda kilimo cha aina hii ambapo ni tegemeo kubwa la msitu wa mijini kwa maisha ya sasa na ya baadaye.
Ya moja ni kuwafuata watunga sheria ambao sheria zinatungwa kwa mujibu wa Utaratibu wetu wa utawala hapa zinatungwa Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo taasisi, Baraza la Wawakilishi inatunga sheria kulingana na sekta. Kwa mfano katika kesi hii, kesi za misitu. Kwa hiyo watu wa misitu wanatakiwa wao, sisi kama mdau tuwe tunahimiza kufuatilia zile sheria kwamba mtu anayeharibu apewe adhabu. Huo ndio kweli. Lakini sio kumwachia, kwa sababu ukimwachia mmoja na mwingine ataendeleza akiona hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya mharibifu. Na kwenye taaluma nyingine tunayo ya kimazingira tunasema polluter pays principle, yani utaratibu wa mchafuzi alipie alichokichafua. Hiyo ndio lugha. Sasa ikiwa itakuwa tunashindwa na sisi wadau kuwafuatilia wenzetu wanaosimamia sheria, wakati huo kutoa makosa, pengine ni jamaa yako, ndugu yako, unamficha kwa kuharibu ambaye athari yake ni kwa nyote, bora lawama kuliko fedheha.
Kudumisha uwiano katika uzalishaji wa mazao, uhifadhi wa mazingira pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kunahitaji mashirikiano makubwa kati ya wananchi, serikali pamoja na taasisi binafsi ili kuweza kufanikisha katika kilimo hiki na kupata matunda yaliyokusudiwa, ikiwa ni pamoja na kumnyanyua mwanamke katika uongozi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kulifanikisha hili, TAMWA ina maoni gani kwa wakulima hawa?
Na wanawake pia ni watunzaji wa mazingira kwa sababu wana mpaka zile polisi jamii za kulinda ukataji wa mikoko. Kwa sababu tunavyojua sasa hivi masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ni cross cutting issue, ni tatizo linaloathiri dunia. Na sisi kama Tanzania ama Zanzibar ni pati ya dunia, tunatakiwa tukabiliane nayo kwa hali na mali. Aidha unajua ama hujui, lakini haya matatizo yanakuwa ni makubwa. Na kila mwaka kisiwa chetu kinapungua kwa asilimia, maji yanazidi. Kwa hiyo tusipochukua hatua za haraka tunaweza tukadisappear Zanzibar ikawa historia. Kwa hiyo kila mmoja wetu ana jukumu la kuchukua hatua jinsi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Je, kwa upande wa wakulima wa Shehiani pamoja na wanaume wanalizungumziaje suala la kilimo msitu?
Kuwasaidia wanawake, kwa sababu kama mradi umekuja kwa wanawake, naye vile vile hakumweka nyuma, kwa sababu akipata mwanamke akapata yeye. Kwa hiyo kifupi ni kwamba wawe na ile hamasa ya kushawishi au kuingia pale ili wafanikishe kwa malengo kwa pamoja.
Kujiingiza kwangu baada ya kupata ripoti tuseuliza tena, nilitafuta mali, nishasoma, nishaona jinsi watu wanavyopiga mashimo, jinsi wanavyotengeneza, na mimi sikuanza kazi nyingine ndizo za kupiga mashimo. Sasa hizi nina mashimo 200 ya migomba. Mpaka sasa hivi sijapata mche hata aina moja, kwa sababu ni mgeni katika hichi kilimo, sikuanza mwanzo. Lakini hapo hapo nilipo niliridhika na nikatosheka, na mategemeo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakao walianza mwanzo washindi sasa hizi.
Kuna mchango mkubwa, maana hapo mwanzo tulikuwa ndo tunajua wanawake ndo tumekaa wasubiria wengine wafanye. Lakini kutokana na elimu ambazo kwa tunapatiwa kila baada ya leo. Sawa, kwa hiyo imetuamsha yani kwa namna moja kwenda nyingine. Sababu tulikuwa tunajua hapa mwanamke mimi ndo kukaa kwa nyumbani nasubiri baba afanye hivi. Lakini kila elimu zinavyotoka, kwa hiyo tunajua kwamba kila mtu anahitaji kufanya hichi kitu ili maisha yaende mbele.
Kwa pamoja tunasema mwanamke anaweza. Hivyo ni vyema kushirikiana katika kumnyanyua, kwani ukimnyanyua mwanamke umeiokoa jamii na taifa kwa ujumla.
Na natoa pongezi kwa serikali yangu au serikali yetu. Pale unapokuja mradi, wanaohisi mradi huu wanauweza wanawake, waweze kutusogezea karibu, kwa sababu wanawake tunaweza, ambapo tutawezeshwa na kupewa mwamko.
Kwa pamoja tunaweza. Mwanamke bila ya athari za mabadiliko ya tabia nchi inawezekana.